Mchezo wa Morocco dhidi ya Tanzania unakwenda kuanza hivi punde mnamo saa 6:30 za usiku masaa ya Afrika Mashariki. Tunakwenda kutazama ni mchezo wa kutafuta kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, na hili ni grupu E. Mpaka sasa Tanzania tumekwenda kucheza michezo mitatu na tumeshinda michezo miwili na mchezo mmoja tumekwenda kupoteza. Huu ni mchezo wa nne katika mapambano ya kuhakikisha tunafuzu kombe la dunia, na huu ni mchezo wa nyumbani kwa upande wa Morocco. Mpaka sasa tunakwenda kutazama nafasi ya kwanza katika grupu E limeshikiliwa na Morocco ambao wamekwenda kucheza michezo minne na wakiwa na pointi 12 na magoli 10 wakiwa nayo mkononi. Kwa upande wa nafasi ya pili wako Niger ambao wameshacheza michezo minne wakiwa na pointi 6 na magoli 2 mkononi. Nafasi ya tatu tunatazama tuko Taifa Stars ambapo tuna pointi 6 na tukiwa tumeshacheza michezo mitatu na magoli tukiwa hatuna goli hata moja mkononi na wala hatudaiwi. Nafasi ya nne wako Zambia ambao wameshakwenda kucheza michezo minne na wakiwa na pointi 3 na goli 1 wakiwa wanadaiwa. Nafasi ya tano na ya mwisho wako Congo Republic ambao wameshakwenda kucheza michezo mitatu wakiwa hawana pointi yoyote na magoli 11 wakiwa wanadaiwa. Mara ya mwisho Tanzania tulikwenda kukutana na Morocco katika mchezo huo, na tunatazama Tanzania tulifungwa goli 3-0 tukiwa ugenini katika swala zima la AFCON. Tunatazama tulicheza nao tukiwa katika grupu F ambapo Tanzania tulikwenda kufungwa goli 3-0. Toka tumeanza kukutana na Morocco mwaka 2013, tunatazama michezo yote minne tulikwenda kushinda mchezo mmoja katika michezo hiyo minne ya mara ya mwisho kukutana na Morocco. Mwaka 2013 tunatazama Tanzania mchezo wa kwanza tulikwenda kushinda kwa goli 3-1 na mchezo wa marejeano tukaenda kupoteza kwa goli 2-1. Huu ulikuwa ni mchezo wa kutafuta kufuzu kombe la dunia mwaka 2014. Hapa ndipo tulipokwenda kupata nafasi ya kushinda na pia tulipoteza mchezo mmoja, huku tukienda kutazama katika hatua hiyo hiyo ya kutafuta kufuzu kombe la dunia msimu huu hapa tunaona tulipoteza mchezo wa kwanza tukiwa nyumbani kwa goli 2-0. Kwa hiyo tunaona kabisa mchezo wa kwanza tulipoteza na sasa tunafanya marudiano kwa sababu kuna nje na ndani, na mchezo wa kwanza tulipoteza kwa goli 2-0. Aise, mambo ni moto kweli kweli, na sisi tutakwenda kukusogezea update zote kuhusiana na mchezo huu. Kikubwa tu ni kubaki hapa hapa kwa kusubscribe katika chaneli yetu. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, basi hapo ndipo utapokuwa wa kwanza kupata notification za video zote. Karibu sana na asante.